Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa Super Mama TV, karibu sana katika kipindi chetu pendwa cha Ukweni kinachokujia kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa hapa hapa mjini YouTube kwenye Super Mama TV. Hakikisha tu una like, una comment, una share, una subscribe ili tuweze kwenda sawa. Ninawapenda sana wale wote ambao mnaendelea kulike, comment, kusubscribe, kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia mnanitia moyo. Mnanitia moyo katika hii safari, okay? Sawa, sasa leo tunazungumzia mada ambayo inasema ni sahihi kushika simu ya mwenza wako. Aidha upo kwenye mahusiano, kwenye uchumba, kwenye ndoa, ni sahihi kushika simu yake na kuweza kuikagua kagua, ukaiperuzi, ukaiperuzi. Ni sahihi? Na kama ni sahihi basi niambie kwa nini ni sahihi, na kama sio ni kwa nini. Andika comment zako na mimi nitapita nazo kwenye comment section na kuweza kujifunza zaidi pamoja na wewe na wote ambao wanatutazama na kutufuatilia. Sasa katika safari ya ukweni ina vitu vingi na mambo mengi ambayo yanatusaidia kwa namna moja ama nyingine kuongezeka, kukua. Katika safari ya ukweni ina vitu vingi sana. Kwa hiyo na ndio maana tuko hapa ili kutiana nguvu, kuongeza nguvu na tuende tukiwa na ujasiri mkubwa sana. Safari ya ukweni ina mengi na vingi, endelea kutusikiliza, endelea kutufuatilia. Langu jina Jao TV Super Mama TZ, ukiniita hivyo utakuwa uko right. Sasa tunapozungumzia swala la ndoa, ndoa ni swala ambalo ni makubaliano ya watu wawili, na wakishakubaliana watu wawili kwenda kwenye safari hiyo ya maisha ambao wanataka kwenda kuianzisha, wenyewe ndo wanaelewa, wenyewe ndo wanatambua ni kitu gani wafanye, ni vitu gani waende navyo, ni vitu gani waviache, ni vitu gani wafanye, sawa. Kwa hiyo wanapokuwa na vitu vya kujadiliana au wanafanya, wewe mtu wa nje hutakiwi kuwa na nafasi kubwa sana, aidha ya maongezi au ya ushauri au ya nini. Yaani makubaliano na maridhiano yanatoka ndani baina ya watu wawili. Sasa kama makubaliano na mlishakutana mkapendana na mkaingia mpaka ndani ya ndoa ende mkafika pale. Sasa swala la kukagua simu, la kuperuzi, la kushika na kutaka kujua, ina maana haujiamini kwamba uko peke yako? Ina maana hauna imani au una kitu gani? Nijuze. Au una jambo gani ambalo unaona kabisa yani hili linanitia mashakani, linanitia kwenye kifungo. Una jambo gani ambalo unaona kabisa hili linakuwa lina nani? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu inabidi tuviangalie na tuviweke sawa katika muktadha mzuri ambao unaweza ukatusaidia, ambao unaweza ukaweka mazingira yakawa sawa na vitu vikawa sawa na vikaenda sawa katika safari yetu ya kimaisha. Kama tunavyojua kwamba ndoa ni ya watu wangapi? Wawili. Sasa kama ndoa ni ya watu wawili, sasa kwa nini uwe hauko comfortable na huyo mtu, the way ambavyo mnaishi, the way ambavyo mnakaa, and why yani ushindwe kuwa comfortable? Kwa nini? Kwa nini? Yani tuelezane hapa. Kwa nini? Eti kwa nini tunakuwa hatuna uaminifu, hatuna hivyo vitu? Kwa hiyo tuangalie na tujijaji sisi wenyewe kwamba kama mtu umemkubali, umerespond nini jamani, ombi lake na ukakubali kwenda naye, basi inatakiwa uwe makini, inatakiwa pia ujiamini kwamba mimi ndiye niliyechaguliwa na nikaweka hapa. Kwa hiyo hata kama kuna mtu atakuwepo, lakini hatakuwa na uhuru kama mimi ambao niko nao, kwa sababu everywhere ambao nitaenda, nitaenda naye. Mahali popote ambapo nikitaka kwenda naye, nitaenda naye na nitakuwa na uhuru naye. Lakini yule ambaye hana nafasi kubwa, yani yupo kwenye wiziwizi, atakuwa yuko comfortable. Kwa hiyo lazima ujiamini, hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kushika simu kuna haya mawili. Unaweza ukakuta simu iko salama and you'll be happy and you'll be comfortable, na unaweza kukuta simu ina majanga. Basi kuna dada mmoja alinitafuta akaniambia, bwana, mimi nimekagua simu ya mume wangu, nimekuta kuna mwanamke anatembea naye, and nikasema ngoja nitegeshe kamera ili nimsikilize. Yani akaenda kanisani siku hiyo akasema acha nitegeshe kamera ili nimsubirie mume wangu anavyoongea na nani, na huyo mwanamke. Akategesha kamera yake kama kawaida, akaweka hivyo vitu vyake, and mwanaume akaongea na nanilia, akaongea na nani, na huyo mwanamke wake. Amerudi anakuja kuangalia vile vitu, mara akazimia.
Akapata magonjwa, akaenda hospitali, wanamwambia pressure iko juu, moyo sijui umetanuka, sijui vitu gani gani, yani a lot of things ambavyo ungeweza kukaa tu ukatulia hivi, umeona kwamba huyu mtu kweli. Sasa nikamuuliza tu jambo la msingi, huyo mwanaume ndani ana provide, yani anakuachia hela matumizi, anajali watoto, analipa ada za shule hizi school fees na nini. Akasema hivyo vitu vyote anafanya. Sasa unachotaka ni nini my dear? Unachotaka ni nini kama everything ana provide, analipa kodi, analipa ada za watoto, ananunua vitu vya ndani, unapata matumizi yako binafsi. Ehe, sawa, kweli unamlinda, unamkinga kwamba asipate maradhi na nini, lakini kuna njia nyingi za kushauriana, kuna njia nyingi za kuongea, kuna njia nyingi za kukaa pamoja na kudiscuss about health, about afya na vitu kama hivyo. Sawa, sio lazima mpaka uende deep uchokonoe, yani ujue. Unajua, njoo nikwambie kitu kimoja. Hawa wanaume wana chemistry moja, yani wana jambo, wana kitu kimoja. Ukiongea naye kwa hekima, ukatulia, wewe kama mwanamke wa mithali, ukakaa kimya ukasema leo ninataka kuongea na mume wangu. Kwanza uyaandae mazingira yako ya nyumbani. Let's say kama ni nyumbani, andaa mazingira yako ya nyumbani yakae vizuri, yawe vizuri. After that andaa sehemu ambayo mtaongelea hayo maongezi yasiyo na population, yasiyo na watu, yani otherwise muwe watu wawili tu ambao mna discuss hiyo issue yenu. Mmekaa pale, mmeongea, umemweleza umuhimu wa kuwa vizuri, ukasema tu jamani, leo nimejisikia kuongea na mume wangu, tuongee habari ya safari ya maisha ya ndoa yetu, tuongee habari ya safari ya maisha yetu, tuongee habari ya future huko mbeleni, namna ya wazee wenzetu ambavyo waliishi zamani, walikaa kwa muda mrefu, walivumiliana kwa kipi, walifanya nini. Yani kuna a lot of things ambazo unaweza kuongea, lakini sio mtu amefika tu unampokea. Yani nakwambia Baba Shabani, nakwambia Baba Shabani, kuna nini na nini na nini kimetokea hapa na hapa. Twende hivyo jamani, hatuendi hivyo. Mike, mbona unataka kuniaibisha? Hatuendi hivyo. Mtu amefika, mpokee vizuri, andaa sehemu ambayo unaona kabisa hii tutaweza kuongea dakika na majibu, na usiongee na mtu amekuja siku hiyo. Let's say kwa mfano kama una maongezi kesho, unamwambia mtu jiandae, kesho nina jambo nataka kuongea na wewe, na ni sio mtu unasema eti surprise, ametoka kazini amechoka, ana vitu vingi huko na mabosi na nini, labda maybe biashara haiendi vizuri. Unafika sasa ndo unaanza, yani nataka nikwambie wewe mwanaume una 1 2 3. Ongea naye kwa hekima. Mwanamke amesema, neno la Mungu linasema watiini waume zenu, na mwanaume ampende mwanamke kama Kristo anavyopenda kanisa. So sasa kama hivyo vitu vyote viko hapo na upendo uko hivyo, kwa hiyo mwanamke anatakiwa utii. Utii sio kwa, yani watu wengi tunachanganya vitu viwili kwenye utii na utumwa. Watu waga wanasema oh, kuwa mvumilivu ni utumwa, kuwa mtii ni utumwa. Hapana, lazima ujue position yako, lazima ujue nafasi yako. Wewe kitendo cha kuwekwa hapo, umewekwa kama msaidizi wa kumsaidia wewe mwanaume. Kuna baadhi ya vitu ambavyo haviendi, kuna baadhi ya vitu ambavyo hawezi kuvifanya mwenyewe, ndio mfanye mkiwa wawili. Lakini sasa unapoona changamoto na ukikuta hauwezi kuongea mwenyewe, nenda kwa wataalamu, madaktari, maspecialist wapo wamejaa huko. Nenda mwelezee, omba kuonana nao, kaa chini, ongea na mwenza wako, omba appointment, nenda kaongee nao, nena nini na mtaalamu. Mtaalamu atawapa nani elimu, atawasaidia namna ambavyo mnatakiwa kuhandle hiyo situation, namna ambavyo mnatakiwa kuishi. Sawa, kuna a lot of things ambazo unatakiwa uzifahamu. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Safari ya ukweni hii tutaenda sambamba, lakini tu nikukumbushe kwamba kuanzia Jumatatu ya tarehe 9 mpaka tarehe 16 tutakuwa na semina ya mabinti, semina ya ndoa kwa ajili ya mabinti, kwa ajili ya wanandoa, ili kuweza kufundishana, kukumbushana ni vitu ambavyo tumevisahau. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tumezisahau. Wanawake nowadays tumekuwa wachafu sana, tumekuwa tukijisahau, tumekuwa tukiwa laziness, yani mtu umetulia tu, unakuwa unakubali kukaa tu hivi, yani without working, unasema tu mimi nimejikatia tamaa, mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya hivi. Tumekuwa na a lot of things. Sasa hivyo vitu tunataka tuvikatae na tuviondoe katika jamii yetu. Na ili tuepukane na hayo mambo, lazima tuwe watu wa kudadisi, watu wa kusoma, watu wa kufahamu. Kwa hiyo sasa Kama unataka kuja kujifunza wewe mwanamke, ni kwa wanawake tu. Kama unataka kujifunza ni DM, nitafute kwenye social media, TikTok Super Mama TZ and Instagram Super Mama TZ, lakini pia Facebook Super Mama TZ kwenye page. Nitafute, ni DM, niambie kama unataka kuungwa kwenye hilo group ili tuweze kupeana elimu na vitu kama hivyo. Tutakuwa na mwalimu wetu na mshauri au niseme mshauri msaikolojia Sara Kitainda ambaye anajihusisha na masuala ya haki za wanawake na masuala ya human rights defender. So hivyo ndio vitu ambavyo nitaka kushare na wewe leo, lakini pia kwa nini ushike simu ya mwenza wako au mume wako? Mimi nataka nikwambie hivi, sio tabia nzuri kushika simu ya mwenza wako au ya mume wako, kwa sababu nimepokea simu nyingi, nimepokea kesi nyingi za wanawake wanapata magonjwa, wanapata vitu vingi kwa sababu ya tu ya kugusa simu za wanaume, ya kugusa simu za wenza wao na kutaka kuona. Lakini pia sio tu wanawake, hata wanaume. Amegusa huko, ameshakutana huko, amepaniki, amechanganyikiwa, anakosa kuwa performance nzuri kwenye wakati wa tendo la ndoa, anashindwa kuwa vizuri. Mwisho wa siku unaibua masuala ya usaliti, unaibua na vitu kama hivyo, vinakuwa haviendi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tuangalie, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvijenge, tuviweke sawa. Na mimi niko hapa kukukumbusha, Super Mama TZ nipo hapa kukukumbusha kwenye safari ya ukweni ni lazima tupate wazee wenye hekima, ni lazima tupate wazee wenye upendo ambao watakuwa icon, watakuwa mfano kwenye jamii yetu inayotuzunguka. Hata wajukuu wakija kwenu wakakutana na hicho kitu kwamba tuna wazee ambao wako ngangari, wako vizuri, wametulia, tunaiga mifano. Leo hii kuna wapenzi wako vizuri sana, wamedumu kwa muda mrefu, lakini ukiuliza siri zao unakuta vitu viko hivyo. Lakini pia nilipata nafasi ya kupiga story na bro wangu mmoja hivi, Zakayo Shushu, CEO wa Round Table. Sasa nikamuuliza yani swala zima la kugusa simu na nini, akasema yani mimi mke wangu hagusi simu kwa sababu activities nyingi ninazozifanya nafanya, yani nimezungukwa na watu wa tofauti. Unaona, yani ukiwa unafanya kazi hizi za event, yani masuala ya event, utakuwa unaongea na watu vizuri, na hao watu ambao unatakiwa kuongea nao ni wale watu ambao wako yani ni watu ile cycle ambayo ni watu ambao wanakusupport ili kupush ile agenda ulionayo. Kwa hiyo sasa kama mwanamke utakuwa unaona unaona wivu kwa kila kitu, kwa kila kitu, hamwezi kuendelea. Hamwezi kuendelea. Kila simu ikiita, unaweza kujua anaongea na nani, unaweza kujua anafanya nini, unaweza kujua amejibu nini. Mwisho wa siku itakuletea shida. Wewe shukuru Mungu kwamba kama anakusikiliza, anakuheshimu, anakujali and ana protect familia, anahudumia basic needs zote ziko sawa. Just relax, tulia, muombee. Sawa, kila mmoja kwa imani yako, muombee Mungu mlinde huko, muepushe na vitu. Kinywa chako kina nguvu kubwa sana ya kuomba, ya kufanya nini, kina nguvu kuliko, yani kina mamlaka. Kwa hiyo ombea, kitamkie, kisemee, ili huyo mume wako akiwa katika hizo kazi afanye vizuri. Kama kuna vishawishi vitainuka, ajiepushe, afanye nini, Mungu amuepushe. Lakini kumwepusha kwake sio wewe kwenda kupiga makelele, kwenda kupiga mayowe, kuharibu. Lakini pia nikapiga story na rafiki yangu mmoja hivi MC, naye akaniambia kwamba yani unapokuwa na mwanamke ambaye hatambui au anaweza akawa anatambua lakini ana wivu ule ambao unapita kiasi. Kwa hiyo wanawake tupunguze wivu, tupunguze wivu, tuamini kwamba huyu mtu yupo kazini kama anavyofanya kazi. Kuna wengine wanafanya kazi za mazao, wengine wanafanya kazi hizo za sanaa. Mume wako ni mwigizaji, anaigiza. Usianze kuingia tu yani, yeye yule pale anaigiza pale, anafanya hivi, anafanya hivi. No, ana make money, anatengeneza pesa ambazo zinawasaidia, na ndio maana mpo wawili ili mconnect nguvu za kuweza kusonga mbele ili vitu viweze kufanyika katika level inayotakiwa. Sawa. Kwa hiyo ukitaka everything, yani muwe hivi tu wewe na mume wako, hivi tu wewe na mume wako. Jamani, hata kaburi si linaondoka na mtu mmoja mmoja. Kila mtu alikuja hapa duniani mwenyewe. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kumwombea. Wewe cha kufanya ni kumshauri, kumtia moyo. Ukiona kuna vitu haviko sawa, lakini sio uanze kuperuzi, usome DM, usome nini, usome nini. Alafu wewe mwenzako hana shida, hana pressure, anazidi kuendelea mbele. Sasa kimbembe kiko kwako wewe ambaye umesikia, umekaa nayo, yako hapa, yako hapa, unakosa. Na hiyo kitu inafanyaga wanawake wengi wanakuwa wakali. Hiyo kitu inafanyaga wanawake wengi wanakuwa wakali. Yaani wamama wengi wanakuwaga wakali. Wanakuwa wakali sana. Yaani ndio unakuta mama yani anakutukana, anakusema, yani hadi wewe mwenyewe unashangaa. He?
Huyu mama vipi, mbona kama leo ameamka na mimi? Unakuta anakusema na kuambia makolokolo mpaka mwenyewe unabaki unashangaa kwamba imekuwaje. Kwa hiyo tuepushe hivi vitu, tuepuke migogoro ya kifamilia, tuepuke nini. Alafu kuna wengine mkishakagua hivyo mnaanza kupeleka kwa ndugu zenu. Jamani, hizo ni issues, ni private za kwako wewe na mume wako. Acha kupeleka huko ukweni, acha kupeleka wapi, unamdhalilisha. Alafu njoo nikwambie, kwa mfano mimi nina kakaangu, wewe kakaangu amekukosea, amekufanyia hivyo vitu, unatoka huko unavibeba vile vitu unavileta kwangu. Mimi kama dada yake nitabaki na vile vitu ndani kwamba huyu mdogo wangu mbona anafanya vitu vya ajabu, mdogo wangu hapa anazingua, mdogo wangu hapa haiko vizuri, mbona anafanya vitu hivi ambavyo sio vizuri. Sawa, unakuta mimi nitakaa nacho rohoni, lakini wewe mkishaingia ndani mmeshakubaliana, mmeshasameheana, yameisha. Mimi nabaki na wazo kwamba huyu dogo wangu anafanya vitu vya ajabu, kumbe watu mshasameheana, ishaisha. Kwa hiyo hivi vitu sio vya kupeleka ukweni, sio vya kupeleka wapi, ni vitu ambavyo vinazungumzika. Oh, mimi nimeongea naye mara ya kwanza hajanielewa, nimeongea naye mara ya pili, nimeongea naye mara ya tatu, nimeona anielewi, nimeona bora nipeleke ukweni, nipeleke hivi vitu watu wamuone, watu wafanyaje. My dear, hiyo sio solution. Kwanza unazidi kuongeza mzizi wa tatizo ulilonalo. Solution ni kufuata wale watu ambao hawamjui, hawakujui wewe, hawamjui mume wako, wanaweza wakakaa chini wakashauriana na wewe, wakaongea vitu vya kimsingi. Lakini kitu kikubwa ni maombi. Omba, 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 mweke mikononi mwa Mungu, tamka. Watumishi wa Mungu sasa hivi wako wengi jamani. Angalia mafundisho, jifunze. Chukua yale mafundisho, jifunze. Kanisani jifunze, wazazi wako wa kiroho jifunze, wasimamizi wa ndoa si wapo, jifunze kutoka kwao. Maanake mpaka umemchagua msimamizi wa ndoa au ulimchagua tu BFF ambaye tu ukaona huyu BFF ni nini? Chagua msimamizi wa ndoa ambaye unaona kabisa kama kutakuwa kuna vitu ambavyo tunahitaji kuzungumza, basi huyu msaidizi hawezi kunisaidia. So unaona kwa msaidizi anakuambia, "Hey, yani hata mimi sielewi. Mimi mwenyewe hapa nimevurugwa, hata mimi sijui hichi kitu, sijui kitaendaje, hiki kitu sijui kitafanyikaje." My dear, tafuta mtu ambaye, ndio maana watu wengine wanatafuta watu ambao ni watu wazima waliowazidi umri, ambao wanajua kabisa hawa wataenda nao sawa. Kwa hiyo angalia vitu kama hivyo, angalia mambo kama hayo ili uweze kwenda kwenye position ambayo ni nzuri. Jamani, mbona mambo haya yanakuwa hivi? Nani huyo anayeniitaita huyo? Nani ambaye ananisema sema huko aliko? Au ni Promise na Doto naisema sema huko mliko? Kwa hiyo ndio hivyo jamani, swala ni kwamba tusikague simu za wenza. Usikague simu za wenza. Kwanza ile simu ina private zake, ana vitu vyake, maybe anaongea vitu vya family issues, mambo ya kazini, vitu vya private vya kwake tu vyenyewe. Unataka kuanza kuperuzi umo ujue kazini anaingiza shilingi ngapi, anafanya nini, dili zake zikoje. Ehe, ukishajua inakusaidia nini? Unaongeza nini? Pambana kwenye maombi, fanya kazi ngumu. Na asilimia kubwa watu ambao wanapenda sana kukagua simu hawana kazi ya kufanya. Hivi wewe mtu umechoshwa huko, umetoka umefanya kazi the whole day, umefika nyumbani, umekutana na familia, uiangalie, ufanye nini, uweke sawa. Huo muda wa kukaa na kuanza kuperuzi hiyo simu, yaani umekaa hivi unaitafakari, unasema ile simu nikaifungue, huo muda unapata wapi? Lakini kama mtu uko busy unajikeep kazini, uko busy unajikeep na kazi zako, my dear, uje kokote. Alafu mwanaume ambaye anakuheshimu, anakurespect, hawezi kufanya huo ujinga mbele yako hata siku moja. Hata siku moja, hata siku moja, kwa sababu anakurespect, anajua thamani yako, anaelewa thamani yako. Kwa hiyo kikubwa, wewe mwanamke, linda thamani yako, linda value yako. Wewe ilinde, usiharibu kwa kuanza kufuata hivyo vitu watu wanavyoongea, watu wanavyosema kwenye mambo mengi social media, wanasema hivi, wanasema hivi, wanafanya hivi, usiige. Sawa, endelea kutusikiliza, endelea kutufuatilia na vitu hivi vitaendelea kukaa sawa katika jamii zetu na vitu vyetu vinavyoendelea. Tunaenda pamoja, tunaenda sawa sawa. Nitumie message ni DM kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok and Facebook. Instagram, Facebook and TikTok. Okay, nitafuta hapo tutaenda sawa sawa. Nitafute tu kupitia Instagram, TikTok, Facebook, Super Mama TZ. Ni DM tutaongea. Una ushauri, una vitu vingi. Jamani, hakuna kitu kirahisi duniani. Kila kitu kinahitaji effort.
Na inahitaji nguvu ya kukifanyia kazi na kukipambania. Umekaa tu hivi tunasubiri kuna kitu kitakuja. Tuambie malaika. Lakini hamna kitu ambacho hata kwenye maombi utaomba, lakini unahitaji kufanya kazi. Sawa, utaombea uhusiano, lakini unahitaji kuwa makini, unahitaji kuwa na hekima, unahitaji kuwa na busara, unahitaji kuwa na hivyo vitu. Kwa hiyo unahitaji pia kuwa na utii. Yaani unaomba lakini hivyo vitu vina, sio unaomba huku mjeuri, unaomba huku uko hivi, unaomba huku unafanya hivi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu hivyo ambavyo vinatakiwa. Leo nitaka tuzungumzie hili tu kwa dakika kadhaa ili tuweze kufahamu na kujua hivi vitu. Super Mama Tv ndo langu jina, karibu sana katika kipindi kijacho. Tuna mengi, tuna vingi katika safari ya ukweni. Hali yangu kama mnavyoiona, hali zo free, ndio maana mnaona vipindi vinachelewa, mafua na nini, hali ya hewa. Kwa hiyo tunazidi kusonga mbele. Hatukati tamaa, hamna kitachorudisha nyuma. Yote na yote, kazi lazima isonge mbele, si ndio jamani? Endelea kunisupport, endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kulike, endelea kucomment. Nami ninakushukuru sana wewe ambaye unafanyika baraka katika maisha haya ya safari ya ukweni. Endelea kubaki na mimi, ushauri na nini ni DM tu, tutaenda sambamba. Nikutakia utazamaji mwema, kujifunza kwema kwenye vipindi vilivyotangulia, lakini pia usikose siku ya Jumatatu. Tutakuwa na mengi na vingi. Bye bye.